Mtazamaji wa Television Tumaini, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Walei Tuzungumze, na hivyo tuko hapa kushirikiana na wewe kukuhabarisha mambo mbalimbali. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa neema na baraka ambazo umetujalia. Tunakuomba uanze pamoja na sisi, uendelee pamoja na sisi na uweze kukamilisha kipindi hiki pamoja na sisi. Omba yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, kikao cha hekima, Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
utuombee. Amina.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena, tuendelee kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anatujalia. Kipindi chetu pendwa kabisa cha Walei Tuzungumze, ninaongea pamoja nawe ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lakini pia ni mkurugenzi wa Tume ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pamoja nami niko na mwalimu
Gordon Rwenyagira, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, nikiwa ni mjumbe kamati ya uinjilishaji, lakini vile vile kwenye kamati ndogo ya maandalizi ya warsha ni katibu wa hiyo kamati.
Asante sana. Pamoja nasi tuko na
Asante. Ninaitwa Rose Gerard, natokea parokia ya Mtakatifu Clara wa Asizi Mongola Ndege. Ni katibu wa timu yetu ya uinjilishaji utume wa Walei Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwenye kamati yetu hii ambayo tuna warsha kesho kutwa tu ni mjumbe wa kamati. Asante.
Asante sana ndugu mjumbe. Basi mada yetu kuu ni utume wetu wa walei katika kanisa, lakini tuna mada ndogo naongea juu ya uongozi katika kanisa, na ndogo kabisa ni juu ya nafasi ya Mama Bikira Maria katika kanisa. Tunafahamu kabisa mwezi wa 10 ni mwezi wa Rozari, mwezi wa 5 ni mwezi wa Bikira Maria, kwa sababu Bikira Maria alianza kuwatokea watoto wa Fatima tangu tarehe 13 mwezi huo wa 5. Lakini mwezi wa 10 historia yake tu ni kwamba katika karne za nyuma kulikuwa na hivyo vita ambavyo ndugu zetu wa upande wa pili walikuwa wanavamia ndugu zetu, walikuwa wanatuvamia sisi wa Kristo. Lakini Baba Mtakatifu alitoa maelekezo kwamba wanajeshi waende vitani na waumini wote tupige magoti kusali, na baadaye walishinda vita hivyo. Na Baba Mtakatifu anatoa ushuhuda kwamba ushindi wa vita hivyo si kwa sababu ya weledi wa wanajeshi, lakini ni kwa sababu ya nguvu ya maombezi ya Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tunamwona mama yetu Bikira Maria kwa namna pekee kabisa, tunaendelea kumpa heshima yake kubwa kwa kupitia sala ya Rozari. Nasema Rozari ya Bikira Maria ni sala ambayo inatafakari au kibiblia pia. Lakini Rozari imeendelea kuwa sala yenye mwelekeo wa kumtafakari Kristo. Kwa tunaposali Rozari, maana yake tunamtafakari Kristo, tunasoma neno la Mungu. Ndio sababu tunawalika kila familia na kila Mkristo kuendelea kusali Rozari. Unapokuwa safarini, unapokuwa kwenye basi, unapokuwa unatembea, basi ni wajibu wako pia kusali Rozari. Rozari ina nguvu, Mkristo mwenzangu. Rozari inafungua mafundo mengi. Rozari inafungua baraka nyingi. Sali Rozari, sali Rozari, sali Rozari, utaona Mungu anakufanyia makubwa pia. Kwa hiyo ni mwaliko kwetu sisi wa Kristo kupata nafasi ya kukueleza wewe na kushirikisha wewe mambo mengi na mazuri tunayopata pia katika Rozari. Basi tunapokuwa tunaendelea, ni kukaribishe Mr. Gordon.
Ndio,
ulikuwa unatueleza kipindi kilichopita faida za kusali Rozari pia.
Ndio.
Ndio, karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwanza baba kwa kuelezea historia na kuangalia jinsi ambavyo mama aliwatokea watoto wa Fatima.
Ndio.
Lakini na vile vile kumbukumbu jinsi ambavyo Rozari iliwezesha vita. Kuonyesha nguvu ya Rozari. Na basi kwa kuendelea, Mama Bikira Maria ukiangalia ni zawadi kwetu kama heva mpya.
Kabisa.
Mungu alimchagua kama yeye akimbadilisha yule Eva wa zamani ambaye tunaona kwamba tulianguka, lakini kwa kupitia Eva mpya tunamuona mama jinsi alivyoshiriki safari ya ukombozi. Kwa hiyo tunapoongelea uongofu wa Mkristo au binadamu kwa ujumla, na tukiangalia sisi wote kuanza kupata nafasi au kwa kifo cha Kristu na kufufuka kwa Kristu kuwa daraja la sisi kujipatanisha na Mungu, huwezi kumwacha kumwongelea Mama Bikira Maria.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na tunaona kuanzia kupewa habari, mama huyu akiwa na imani kubwa, akiwa na utii, akalikubali kwamba hili linawezekanaje, ili likawezekana, lakini akasema kwa uweza wa Mungu linawezekana.
Ndio. Inawezekana.
Na tunaiona katika Luka 1 imeelezewa hivyo kuanzia kwenye mstari wa 37, 38.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukiangalia kile kitendo cha unyenyekevu, uimara wa imani wa mama yetu Bikira Maria, akapewa hii zawadi kwa Kristu huyu ambaye ni Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, ambaye tunasema ni mtu Mungu na ni binadamu. Ni binadamu lakini ni Mungu.
Ni Mungu, ndio, ndio.
Na ile nafsi ya Mungu haikuanzia alipozaliwa, ni toka kuumbwa kwa kabla hata ulimwengu haujaumbwa, yeye alikuwepo kama nafsi ya pili ya Mungu. Ila kwa kupitia Mama Bikira Maria akapata umwilisho, akawa binadamu, akaweza kushiriki safari ya ukombozi kwa kumshirikisha mama yake. Na tunaona pale msalabani wakati Kristu hajakata roho, akiwa anaongea na yule mwanafunzi aliyekuwa amempenda, akisema tazama mama yako, na akimwambia mama tazama mwanao. Sasa ndio maana tunamuona Mama Bikira Maria ametokea mara nyingi kipindi hiki cha karne za kwetu. Tumeona mama anarudi mara nyingi akisema, akihimiza tusali rozari. Na kama baba ambavyo umesema, rozari tunapoisali kwa tafakari ni mafumbo na tunaiongelea Injili ya Kristo.
Ndio. Ya Kristo, ndio, ndio.
Tunaona safari toka kuzaliwa mpaka kufufuka kwa Kristo, lakini tunaona mafungu ya zawadi ya sakramenti ambazo Kristo ameziweka, kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Yote hii tunaiona katika mafumbo ya rozari. Mama Bikira Maria kwa malkia. Kwa nini sasa tunasema tupite kwa Mama Bikira Maria? Kama kupitia Mama Bikira Maria Kristo alipata umwilisho, na sisi kupitia huyo huyo Mama Bikira Maria inakuwa ni rahisi kwenda kumfikia Kristo. Na ndio maana mama anasema tusali rozari tukiwa katika hali ya toba, lakini kwa ajili ya kuongofya, yani katika sisi tuweze kuwa wapya zaidi, na kusudi dunia iweze kuwa na amani. Dunia imechafuka sana sasa hivi. Na mara nyingi mama akiwa anakuja kuongea na sisi, tunaona kuna hali fulani ambayo inakuwa sio nzuri katika hii dunia yetu. Mama anatutahadharisha tuzidishe sala, kuwepo uongofu wa hii dunia, lakini vile vile tuwaombee wakosefu, tuombee familia zetu, tuweze kuwa karibu na Mungu, tuwe na unyenyekevu. Na sisi kama walei tunapokuwa watu wa kusali rozari, tunapokuwa na moyo kama Mama Bikira Maria, kuwa na imani thabiti, unyenyekevu na utii, basi ni rahisi katika kutimiza mapenzi ya Mungu.
Amina.
Nilisema nianzie hapo baba, kusudi tuweze kuendelea kuchokoza mada.
Amina, amina.
Dada Rozi nafikiri naye anaweza kaongea chochote kuhusiana na Mama Bikira Maria.
Sawa sawa. Kabla ya Dada Rozi nikushukuru sana Mr. Gordon.
Ndio baba, ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kutafakari rozari hii, inatusaidia kuiweka Injili katika sehemu ya maisha yetu, na nafasi ya Mama Bikira Maria inatufundisha moyo wa imani, moyo wa unyenyekevu, lakini pia moyo wa upendo. Na hivyo sisi kama Wakristo ni wajibu wetu kusali rozari, na wiki iliyopita tulikuwa tunafundisha kusali rozari, wakati mwingine wengine wanachanganya, lakini ni kwamba unapoanza mkono wako unashika hapa juu ya msalaba, pia unabusu kutoa heshima kwa Kristo ambaye tunaongea naye kupitia Mama Bikira Maria, alafu unafanya ishara ya msalaba, maana yake unafungua katika hiyo hali ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu pia.
Ndio. Ndio baba. Bikira Maria.
Baada ya hapo na sadiki. Hiyo ndio tunasema ni kama katiba yetu sisi wa Kristo pia. Baada ya nasadiki, Baba yetu mara moja. Baada ya Baba yetu mara moja, tunamwomba Mungu atujalie fadhila za imani, matumaini na mapendo.
Mapendo. Ndio.
Salamu Maria hizi tatu hapa. Alafu baadaye atukuzwe.
Ndio.
Naona. Baadaye ndio tunamalizia na vibwagizo hivyo, tunasema tukuze Baba na tuasifu milele Yesu, Maria na Yosefu, Yesu mwema. Hiyo yote katika kuimarisha imani, kuweka tu msukumo wa mambo ya uchaji.
Ndio.
Kwa hiyo Tunaposema mafungu ya furaha, tunaanza tendo la kwanza. Malaika ampasha habari Maria kama atakuwa mama wa Mungu. Tumwombe Mungu atujalie moyo huo wa unyenyekevu pia. Kwa hiyo tunaweka pia na katika nia zetu kwamba katika maisha yetu kupitia maombezi ya Mama Bikira Maria tuwe na moyo wa unyenyekevu pia. Kwa hiyo unamaliza matendo yote katika mafungu au mafumbo ya furaha.
Ndio.
Unaenda mafumbo ya uchungu, unaenda mafumbo ya mwanga, ya utukufu, alafu ya mwanga. Na haya mafumbo yote tunatafakari Biblia tu.
Ndio.
Maana mafumbo ya furaha ni furaha katika maisha yetu pia. Matendo ya uchungu, kutafakari uchungu wa dhambi pia, uchungu wa mateso ili kupata neema na baraka. Lakini mwanga ni Kristo mwenyewe tunamtafakari. Na utukufu ni maisha ya kieskatolojia, maana yake tunaposema Yesu anafufuka, hata sisi mahangaiko yetu hayaishi kwenye kufa. Na ndio maana wakati mwingine wale wanaokata tamaa bado kuna nafasi ambayo ya Mungu iko hapo. Unaweza ukakata tamaa kibinadamu kwa sababu ya kuumwa, ukakata tamaa kwa sababu huna ajira, maisha magumu, sawa, ukawa chini kabisa, lakini bado kuna nafasi ya Mungu pia anakuinua hapo. Ndio maana Yesu anafufuka, anapaa mbinguni. Hata na sisi kama Yesu alifufuka, na sisi pia katika mahangaiko yetu tunaweza tukatoka hapo pia. Kwa hiyo ndio utukufu pia. Kwa hiyo namna tunavyoweza kusali. Sasa Mama Kanisa ametupa walau siku moja moja. Jumatatu furaha, Jumanne uchungu, Jumatano utukufu, Alhamisi mwanga, tunakwenda Ijumaa uchungu, Jumamosi furaha, Jumapili utukufu.
Ndio. Uchungu. Ndio.
Ndivyo ambavyo tunaweza kusali. Lakini haya yote haufungwi kwamba ni sali ya furaha, uchungu, utukufu, mwanga. Sifungwi kusali siku moja. Unaweza ukasali kuongeza nguvu zaidi. Na hiyo tunaambia wakati mwingine ukiwa na shilingi 1000, ukiongeza 100 au nani au ukiongeza 200, haitakuwa 1000 ile ile, itaongezeka pia. Na sisi pia ndio hivyo hivyo, sali rozari mara kwa mara, kwa sababu tunatafakari Injili, tunamtafakari Kristu katika sala hiyo ya rozari. Kama ndugu zetu waliweza kushinda vita, hata na sisi tunaweza tukashinda vita ambayo tunao katika maisha yetu. Hivyo kila familia tunawaomba msali rozari, na ili tunawaomba kila familia, kama Mungu amewajalia, mnakuwa na chumba cha sala. Mnakuwa na chumba cha sala ambapo jioni wengine wanafanya kabla ya kula chakula, wengine wanasema baada, lakini vyote vyote tu ratiba mtakavyoweka, kama ni saa 2, kama ni saa 1, kama ni saa 3, basi mnakaa mnasali rozari, hasa mwezi huu wa rozari pia. Na tuliweza tukaanza na wimbo wa Mama Bikira Maria, alafu tukimaliza tendo la pili tuna au la tatu tunaimba wimbo wa Mama Bikira Maria. Yote katika kuchombeza tu ili mambo yaweze kwenda tu vizuri.
Ndio. Labda baba, kwenye ile sala ambayo tulisema pale kuna sala nyingine baada ya tukuzwe, tunasema tuwasifu milele na kuja ee Yesu mwema.
Ndio. Ndio. Milele Yesu mwema.
Nilitaka tu niwakumbushe watazamaji, ile sala ni sala ambayo Mama Bikira Maria aliwafundisha watoto wa Fatima.
Sawa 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 sawa.
Sababu waliona kwamba hali ni mbaya.
Ndio.
Kwamba tunaomba kwa ajili ya uongofu wa ulimwengu mzima.
Wa ulimwengu. Ndio.
Na zile roho ambazo ziko toharani basi ziweze kupata huruma ya Mungu.
Sawa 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 sawa.
Ndio.
Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, hapa ndipo nguvu ya Mungu pia imelala katika nyingi, lakini pia ukisali rozari Mungu anaendelea kukubariki na kukuinua. Basi mama yetu Bikira Maria anachukua nafasi ya uinjilishaji pia. Kwa sababu kupitia yeye neno la Mungu linasonga mbele, na tunaona mfano wa uinjilishaji wetu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Padre Pio, Mama Teresa wa Kalkuta walishika rozari wakasali.
Ndio.
Francisco Asizi naye umwachi mbali, Mtakatifu Clara naye umwachi mbali, na watakatifu wengi ambao kwa nguvu ya rozari wametenda mambo makuu kabisa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Dada Rose, habari ya uinjilishaji, karibu pia tena Mama Bikira Maria.
Amina. Labda mimi niongelee kwa ufupi ambavyo alitoka akampeleka Kristo kwa Mama Elizabeth. Kwamba katika fumbo la pili la furaha, la matendo ya furaha, fumbo lile linasema Mama Maria anakwenda kumtembelea Elizabeth.
Ndio.
Tumuombe Mungu atujalie mapendo kwa jirani.
Kwa jirani, ndio.
Kwa hiyo tukitizama fumbo hili, tafakari yake unaweza nikaichukulia Kristo alivyoagiza kwamba Katika Mwinjili Mathayo sura 28 aya 19 na 20 kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote mpaka utimilifu wa dahari. Mama Bikira Maria alipopata taarifa kwamba binamu yake Elizabeth ambaye alikuwa ni mzee na hakuwa anategemea kupata mtoto, kwamba alikuwa na ujauzito wa miezi 6, hakusema hey, yani kile kizee miezi 6 sijui na nini, kama ambavyo wakati mwingine kizazi chetu baadhi tunafanya, bali alimtukuza Mungu na alikimbia kwa haraka. Tunaambiwa alikimbia kwa haraka kwenda katika maeneo ya hayo ya milima na akakimbia mara moja akaingia nyumbani kwa Mama Elizabeth.
Ndio.
Kwa hiyo alipokimbia kule kwa Mama Elizabeth, sio kwamba alienda kumwambia shoga, he, nimejiwa na Roho Mtakatifu nitazaa mtoto. Yani alienda kwa ile, pamoja kwamba amepewa ujumbe na anafurahi, lakini anakwenda kuangalia haya makuu ya Mungu aliyotendewa Mama Elizabeth, alafu amsaidie kwa sababu alikuwa ni mzee.
Ndio.
Ndio maana tunaambiwa alikaa naye miezi 3 akimsaidia. Kwa hiyo miezi 3 inaonekana mpaka anajifungua huenda. Sasa ina maana anapofika anamsalimia Mama Elizabeth katika Mwinjili Luka sura ya 2 ukiendelea anasema, na niliposikia sauti ya kuamkia kwako kitoto kichanga kikaruka tumboni mwangu kwa furaha. Na imekuwaje mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Na ndio pale tunapata ile salamu Maria, nini, Maria mtakatifu mama wa Mungu. Mama Elizabeth anasema imekuwaje mama wa Bwana wangu?
Mungu.
Na kipindi hicho Wayahudi mtu kusema Bwana wangu alikuwa anamaanisha Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo anasema imekuwaje mama wa Mwenyezi Mungu, yani Mungu mtu, kwa sababu na Mungu katika umungu wake, Mungu mwana katika umungu wake na katika ubinadamu. Sasa ni Mungu mwenyewe katika nafsi ya pili ya mwana ambaye alitoa mwili kwa Bikira Maria. Sasa inatusaidia kuonyesha kwamba alikuwa ni misionari namba moja, alikwenda kwa Mama Elizabeth akampeleka Kristo, na tumeona aliyotokea hayo, mtoto Yesu tumboni anafurahia pamoja na Yohane Mbatizaji tumboni kwa kila mtu. Inatufundisha nini? Kwamba pamoja na kuwasaidia wazee, kuwasaidia wamama wajawazito na waliojifungua na kadhalika, lakini watoto walioko matumboni umeona walifanya mawasiliano. Kwa hiyo tusiharibu mimba, tusitoe mimba, tuweze kusema sijui ni damu damu. Sasa kama Mama Bikira Maria alitoka tu sekunde hapo afu ghafla amefika kule, lakini kule tayari wale watoto waliwasiliana kwa sababu tayari wote walikuwa.
Ndio.
Kwa hiyo niseme tu kwamba ni uinjilishaji. Na kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam bado tumetamani kwamba namna ambavyo sisi tumefundishwa na makasisi wetu na namna ambavyo makasisi wetu wanaendelea kutufundisha, tusitulie na yale mazuri ambayo tumelishwa, bali tuyapeleke kwa wengine. Na ndio maana utakuta tunakuja kwenye kipindi, si kwamba wewe hujui, unajua vingi, lakini neno la Mungu ni jipya kila siku tunakumbushana.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia hata warsha sasa ya waamini wote, hatuwezi kusema mada ni zile zile, hakuna mada zile.
Ndio.
Neno la Mungu daima ni jipya kila siku.
Kila siku.
Kila siku. Namna atakavyofundisha Roho anafundisha namna hii ni yale yale, lakini yanafundishwa kwa namna mpya kila siku. Kumbe namna hiyo ya warsha, na tutakuwa na warsha ya waamini walei hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Jumamosi kesho kutwa tarehe 26. Tutaanza saa 2 asubuhi, tutakuwa na adhimisho la sadaka ya misa takatifu. Baada hapo tutakuwa na mada tatu, imani na maadili. Then tutafundishwa masuala ya uchumi na fursa mbalimbali za ujasiriamali, na mada ya tatu ni utume wa masuala ya siasa. Mimi na wewe, mimi na Gordon tuko kwenye jamii. Kesho na kesho kutwa tutaingia kwenye masuala ya siasa. Kama mtu akisema siasa na dini havikubaliani, hapana, kwa sababu mimi ninayepiga kura niko kwenye jamii, naweza nikapiga kura au nikapigiwa. Na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katiba inaruhusu miaka 18 na sifa zinazokubalika na nini na nini na nini. Kuna maeneo ambayo naweza nikagombea nafasi ya uongozi katika masuala ya siasa. Kwa hiyo waamini hawa hawa ambao sisi tuko kwenye kanisa ndio hawa hawa tuko kwenye jamii, tunaingia kwenye masuala ya siasa. Kazi ya Mama Kanisa Mtakatifu ni kuhakikisha hawa viongozi ambao watachaguliwa au wameshachaguliwa waenende kwa haki, kwa amani, kwa upendo kadiri ya mpango wa Mungu. Hivyo kwa wale ambao bado hamjajiandikisha, usijisikie vizuri eti unasomwa miongoni mwa parokia ambayo haujatuma hata mtu mmoja. Shilingi 3,000 tu Alafu waambie parokia yako hujatuma mtu, umebanwa. Kweli umebanwa hata 3,000. Mtume mmoja au wanne basi, usiseme hujaweza.
Dada Rose.
Yaani sema tu bwana siji, hatuji, hata kama ni 3,000 hatuji. Lakini sio kwamba tumebanwa, hapana.
Ndio.
Hata mlinzi, kuna wale walinzi wanaokuja asubuhi, wengine jioni. Basi leo mchana mwambie 3,000 hii hapa, nenda Tabata, afu toka utakuja kwenye, au mpishi mwambie leo usipike. Kama waamini wako wote wana kazi, huyu mpishi labda ni imani nyingine au ni siku yake ya mapumziko. Yaani usikubali parokia yako iandikwe eti dash. Leo tunaenda kwenye kikao hapo.
Sifuri. Ndio.
Sijajua tutakuta ni parokia gani hawajachanga. Lakini pia wewe kiongozi unatoka kwenye parokia, Askofu mkuu amesema tuwe na umiliki wa pamoja wa jimbo.
Tembea kisinodi.
Kila jimbo, tuna majimbo 35, kila wamiliki wa jimbo tunalimiliki kwa namna gani? Kwa kuliombea, kwa sisi kuwa mashuhuda wema wa Injili, kulitegemeza, kulipambania jimbo letu. Kwa hiyo tunaposema tuwe na umiliki wa pamoja, manake ni wajibu wetu kuhakikisha linasonga mbele, linafanikiwa. Sasa parokia 162, tuseme labda parokia 121 zimeandikisha washiriki, wewe kweli 40 na mjaandikisha. Kweli tunasema uko busy? Hapana, ni kwamba tu sometimes mtu anasema tu bwana sione umuhimu, na ni hatari kusema hivyo. Nimalizie then kwamba hatujajituma kwenye washa, tunatumwa. Mwinjilishaji ni mtu anayetumwa na Mungu, na kila mmoja ni mwinjilishaji. Kwa ubatizo tumebatizwa, tumetumwa kuhubiri Injili. Kufanya nini? Kusimika ufalme wa Mungu katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika maeneo yetu mbalimbali tunayokuwepo. Lakini pia tutakaposimika na tukakutana na Kristo, tunajitahidi kwa namna pekee tukiwa ndani ya Kristo, tunajitahidi kwa namna pekee kuvunja na kubomoa utawala na himaya ya shetani katika familia zetu, maisha yetu na kadhalika. Na zaidi sana sasa ule utamu unaokutana nao kwa kupata mafundisho mbalimbali, hasa ambayo tunayategemea kesho kutwa hapo Jumamosi, na ambayo tunapata kanisani kila mara na semina mbalimbali. Na huenda tukimaliza washa jimbo la Dar es Salaam hatupoi, tunasubiri vijana wafunge hapo, wanafunga shule, wanafunga vyuo, request ni nyingi, ndoa changa changa zilizoingia ni nyingi. Kwa hiyo tunategemea tunaweza tukawa tena na semina kubwa tu ya kuanzia labda miaka 15 mpaka 45. Lengo ni nini? Tuwafundishe watu umuhimu wa Injili na umuhimu wa kuenenda kadiri ya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Hujajiandikisha, hakikisha unajiandikisha. Kama uko jimbo lingine unapenda kushiriki, mkurugenzi atakuelekeza. Karibu sana, tushiriki kwa pamoja. Unakosaje jambo hili zuri namna hii? Usikose. Lakini mwisho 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 mwishoni, Mungu anapenda kutukuzwa katika kusanyiko kubwa. Kwa hiyo njoo tutengeneze kusanyiko kubwa, tumwambie Mungu kwamba nitakusifu katika kusanyiko kubwa. Kweli watu wanamsifu Mungu katika kusanyiko kubwa, umekaa nyumbani unafuraha nini? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Basi mpendwa mtazamaji, kwa muda huu tutapata mapumziko kidogo, alafu basi baadaye tutaweza kurudi sehemu ya pili ambapo tungependa kusikia kama una maoni, una mapendekezo, una ushauri. Na kwa wale ambao tuko nje ya jimbo kuu la Dar es Salaam, hata jimbo kuu la Dar es Salaam, sema angalau uko parokia gani na paroko wako pia ni nani pia, tuweze kuona kwamba kumbe na huko mnaweza kutupata vizuri pia. Lakini yote kwa yote kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Mpendwa mtazamaji, karibu tuendelee tena na kipindi chetu cha leo Tuzungumze, kipindi pendwa kabisa kwa Kristo wetu wa Katoliki na wengine wote ambao mnapenda kusikia habari njema ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yote na kwa neema na baraka zake. Sasa kwa sehemu hii ya pili, namba ya simu inapita hapo kwenye televisheni yako. Na kama utakuwa na neno basi tunakukaribisha. Pengine nijibu ndugu mmoja kwa kusikia habari hizi njema, tunakushukuru. Mungu azikubariki. Anasema, baba naitwa Hasani. Ubarikiwe sana ndugu yetu Hasani Mbelwa Mkombozi. Ninatoka Tanga Handeni. Hongereni sana watu Handeni kule. Naomba kubadilisha kuwa Mkristo, niombeeni kwa hilo. Na sisi tunasema tunakuombea kwa jina la Yesu. Kama umeona ni jambo zuri, Basi yote ni heri tu.
Ndio.
Naona na siku kuna taratibu kwa eneo lililonalo hapo Handeni, unamtafuta kama una eneo lako unawafahamu wa Kristo ili waweze kupeleka kwa paroko, ukaseme pia shida hiyo au changamoto hiyo au haja hiyo ya moyo wako, alafu baba paroko atakupa maelekezo mazuri na naamini wataweza kukusikiliza vizuri na kuweza kukusaidia. Kwa hiyo karibu sana ndugu yetu, Mungu azidi kukubariki. Basi tunaendelea sasa, nikukaribisha ndugu Gordon kwa neno zuri la baraka pia, karibu.
Ndio baba. Asante sana. Mimi kwanza napenda kumshukuru sana dada Rozi.
Ndio.
Amenigusa sana na fungu la pili ambako Mama Bikira Maria alienda kumtembelea Elizabeth.
Elizabeth, ndio.
Kwanza kuna kitendo pale kinaongelewa vizuri kwamba alikwenda kwa haraka.
Safi kabisa.
Na kingine kwa watu ambao wanajaribu kudadavua hii historia, hapakuwa karibu.
Ndio.
Ni kilomita karibu 30 na ni milimani.
milimani,
Sasa unajaribu kumwangalia huyu ambaye amepewa taarifa na malaika kwamba anakuwa mama wa Mungu.
Ndio.
Alafu amepewa taarifa kuhusiana na shangazi yake Elizabeth.
Ndio.
Katika umri wake kuwa vile, anakubali kuwa mnyenyekevu na kwenda kwa haraka.
Kwa haraka.
Hili lote hili linatuonyesha jinsi gani Mama Bikira Maria alikuwa na utii na imani kubwa sana.
Ndio.
Na Mtakatifu Irenaeus ameliongelea hilo akisema Kwa sababu ya kutii na kuamini kwa Maria alishiriki kwa namna ya pekee katika fumbo la ukombozi, na ndio maana sisi tunapita kwake.
Amen. Amina.
Ehe. Na kitu ambacho ni cha msingi katika kusali rozari, Baba Mkurugenzi ametuelekeza hapa jinsi ya kusali rozari takatifu na kuitafakari Injili kupitia rozari takatifu. Huwa tunaomba, tunasema kwa mfano malaika anampasha habari Bikira Maria kwamba atakuwa mama wa Mungu.
Mungu, ndio.
Tunaomba unyenyekevu.
Sawa sawa.
Je, tunaposali rozari sisi tunapokuwa tunaisali kwa tafakari na tunapomwomba Mungu tunaomba unyenyekevu, tunaomba upendo kwa jirani, tunaomba tuwe na moyo wa ufukara kama ambavyo Yesu amezaliwa kule Bethlehem. Tunaomba usafi wa moyo, tunaomba kuwatii wakubwa wetu. Jitihada tunazifanya kwa sababu inawezekana jirani yako unaona kabisa wanaishi vibaya kabisa, hawana chakula na wako kwenye hali mbaya. Wewe unatoka kwenye geti lako na gari lako, unafunga vioo, unajifanya kama ujui, na unaenda kabisa kukaa kwenye viti virefu na unasema unasali rozari. Hiyo itakuwa ni unafiki. Tusisali rozari kwa unafiki. Tusali rozari kwa kuitafakari, lakini kwa kuomba neema ya Mungu itubadilishe katika maisha yetu. Tujaribu kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Nafikiri nia kubwa ni hiyo. Kwa hiyo tusiimbe tu kwamba unasali Salamu Maria Baba yetu na atukuzwe na kuyatamka yale mafumbo, lakini tuombe neema ya Mungu itubadilishe hatua kwa hatua, angalau tuweze kusonga mbele, kuwepo na amani. Familia tuione kwamba familia kweli ni kanisa. Jumuiya tunaona umoja ule wa kisinodi kwamba katika jumuiya na katika kanisa kwa ujumla. Tumeongelea hapa kuhusiana na warsha, na ni kweli mpaka leo kuna parokia zaidi ya 40 hatuoni jina hata moja. Sasa tunajiuliza, kuna kamati tendaji ya parokia, wale viongozi watano, na kuna halmashauri ya walei parokia ambao ni wawakilishi kutoka aidha kanda au kutoka jumuiya kutokana na utaratibu wa parokia husika.
Ndio.
Je, hawa wote wako wapi? Je, ni sauti ya utii? Je, tumelishiba sana neno kwamba tulihitaji tena? Huwa kanisani tunakwenda kila Jumapili. Na katika miaka mitatu tunasema mwaka A, B na C kwamba tutakuwa tumemaliza karibu ile injili yote mnakuwa mmeiongelea. Lakini mbona bado tunaenda kanisani? Mbona bado tunaenda kanisani? Tunapoongelea imani na maadili, tunaona jinsi hali ilivyoharibika kwenye jamii yetu. Tunaona jinsi familia kuna kilio kikubwa kwenye familia. Ndoa za sasa hivi zimekuwa kama fashion kwamba mtu anaenda kuondoa nuksi anafunga ndoa, lakini hazikai hata mwezi mmoja, miezi miwili, tayari watu wanakimbia kwa paroko.
Samahani ni interrupt.
Ndio.
Juzi kwa tunaongea na mume wangu tukataniana sana, kuna mkanda fulani kwa tunaangalia, akaongea kitu kizuri sana, anasema hivi, ona wameimba vizuri kanisani, wanandoa tunzeni viapo.
Tunzeni kiapo chenu.
Viapo
Bwana, walivyokuwa wanaingia ukumbini, wimbo uliopigwa, sasa hata kuzimba sababu hizo ni nyimbo za watu wasije wakasema tunaziharibu. Lakini zimeenda against na yani zinaelezea kwamba yani ukiachana ni fresh tu, yani ndio kwanza unakuwa huru.
Ndio wimbo ule.
Zikaimbwa hizo sijui niko nini nini kama sijui yani sitaki kuzitaja tu, lakini za namna zinazoeleza kwamba yani hamna haja ya maisha ya ndoa, hamna haja hata ya kubanwa banwa.
Niko single. Ndio. Ndio.
Na ambaye nilikuwa naye nimebanwa naye, amemuita jina la mnyama tu kwamba kwa sasa hivi mnyama fulani yule siko naye tena, kwa hiyo sasa hivi niko huru. Sasa ndo zinaimbwa na maharusi
Wanacheza na fly.
Sasa akawa anasema unajua tumeenda kwa ndudu tulichokifanya. Kwa sababu huku tumeimba vizuri. Tulipofika huku tumeenda kuandu kile tulichofanya huko.
Kule sasa
Na tukitoka hapa tunaenda kichwani na yale tuliotoka nayo ukumbini. Tukitoka hapa tunaenda kulala sijui wapi. Akasema mwisho wa siku ndoa zinavunjika, tunalalamika. Akawa anatania sasa ingekuwa mimi ndo naoa sasa hivi Rose, hizi nyimbo tusizipige, tusingezipiga. Kwa sababu akasema sasa tunafanyaje? Nikamwambia ni mpaka watu ambao wanasimamia utungaji wa nyimbo wakubali kwamba nyimbo zitungwe kwa maadili.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tunatunga nyimbo ambazo tunajua sasa vijana wanazoziimba hizi zinavunja maadili na watoto wanazikariri? Huku kanisani umemwambia hakikisha unaingia kwenye ndoa takatifu kama wewe ni suria.
Ndiyo.
Alipokuja ukumbini, maisha ni fresh tu. Yaani wewe ni hivyo, asante.
Kwa hiyo tunapoongelea imani na maadili, jamii yetu imechafuka.
Kabisa.
Ndoa zinashindwa kuishi, watu wanaona ni bora waishi na wanyama au waishi peke yao. Tunaona kabisa mavazi sio ya heshima na mtu anaona ni sawa. Wengine mpaka wanaenda kuongeza na maumbile kwenye miili. Yani hakuna kuhifadhi mwili. Ukiangalia suruali zinavyoshonwa za sasa hivi, jinsi zinavyougawanya mwili, mtu anaona ni kitu cha kawaida, lakini ni mwanandoa na ana watoto. Watoto wanajifunza nini katika haya maisha? Kwa hiyo tunaposema tunakumbushana kwenye swala la imani la maadili, kanisa halitalala kwenye hicho kipengele.
Ndio, ndio.
Semina yoyote tutakuwa na imani na maadili, kuendelea kukumbushana wajibu. Ushoga umeongezeka. Siku hizi tulikuwa tunaogopa watoto wa kike, lakini sasa hivi mpaka tunaogopa watoto wa kiume. Mtoto wa kiume akiwa na rafiki ndani, wamekaa chumbani, unaogopa.
Unaogopa.
Mtoto wa kike akiwa na rafiki wa kike unaogopa. Kwa hiyo imekuwa ni wasiwasi. Hata ukiwa na ndugu ndani ya nyumba unaogopa kwamba wako na watoto. Kwa hiyo sasa ukiona kwamba tunaishi kwa kuogopana, tumekuwa wanyama, tuje wote tupone hapa kama familia. Lakini swala hili la kisiasa tumeona katika hii mada ya siasa na Mkristo, tumeongelea kujiandikisha, kuna swala la kupiga kura, lakini kama wewe ni mwanachama wa chama husika, kuna kuchukua fomu na wewe ujaribu kuwa mgombea kwenye serikali za mitaa. Lakini wewe kama unahusika kutoa maoni, leo ilikuwa ni siku za kutoa maoni kwa baadhi ya vyama kwa ajili ya wale wagombea. Tushiriki hivi vitu kwa sababu ndio msingi ambao uko karibu na maisha ya familia kwenye maendeleo ya nchi yetu. Na kingine ni kilio cha ajira.
Ndio, ndio.
Tunaona kwenye hii mada ya uchumi na ujasiriamali tumekalili kwamba watu wengi chuo, ukimaliza chuo, ukimaliza vyuo, basi ajira zipo. Ajira hakuna, lakini fursa ziko nyingi.
Ndio.
Fursa ni nyingi sana. Swala ni la kujitoa na kukubali kuongozwa, lakini na kuishi na watu. Lakini kitu kingine nawaambia watu, connection jamani. Tunapokuwa pamoja kwenye warsha, kuna watu ambao unakutana nao kwenye warsha, kwenye mazingira ya kawaida wewe usingeweza kumuona. Tunapoingia kwenye vyama vya kitume, umeenda kwenye warsha, unaenda kanisani, unashiriki jumuiya, Mungu anakutanisha na watu ambao wanaweza kukupa mawazo ya kukusogeza wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo umuhimu wa kuja kwenye warsha, wewe njoo. Ujui Mungu amekupangia labda siku ya warsha ndio unakutana na yule malaika anakuletea taarifa sahihi ambayo itakuwa ondoa wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitaka kuongeza hilo baba.
Asante. Ni kushukuru sana Mr. Gordon kwa neno zuri. Mungu azidi kukubariki.
Asante sana.
Tuna ndugu zetu ambao wanashukuru. Anasema nakipenda sana kipindi hiki, tunashukuru sana. Lakini anasema wanaendelea anasema tuwaombee Wakristo wawe na mwamko kuja kwenye warsha.
Ndio.
Tunakushukuru sana ndugu yetu, Mungu akubariki. Ndugu yetu Maria Venance kutoka Jimbo Katoliki la Mbeya, parokia Watakatifu Perpetua na Felista, anasema asanteni sana kwa mafundisho, tunashukuru sana. Ndugu yetu mwingine anasema hongereni, napenda sana kipindi hiki tena, tunakushukuru sana, ila hamjasema paroko wenu ni nani? Haya, ndugu yetu anasema naona wanakuuliza dada, kwani uko ndani ya ndoa?
Niko ndani ya ndoa na ndoa tulifunga ndoa tarehe 12 mwezi wa 11 2005. Mwakani tutatimiza miaka 20 na tupo vizuri, tunamshukuru Mungu.
Sasa ndugu yetu hujasema yuko wapi? Ndugu yetu ameolewa bwana.
Na mimi mkiniona hapa, na mimi na mke, kwa hiyo na mimi nimeoa mwaka 2003 tarehe 17 mwezi wa 5.
Ana mke, naona kabisa, naona sasa
Kwa hiyo dada Rozi bado uoni ndani.
Kwa hiyo hajafanya anniversary ya miaka 25.
25 inakaribia 2003. Kwa hiyo bado inakaribia, bado
Tayari. Tayari.
Bado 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 bado.
25 bado dada Rozi. Ila 20 ishapita.
20 imepita, bado 25.
20 ishapita. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yote tunamshukuru Mungu. Ndugu uliyeuliza kwamba kwani huyo dada ameolewa, ameolewa ndio kama alivyokuambia pia. Kwa hiyo yote tunamshukuru Mungu, na mheshimiwa hapa naye ameoa. Kwa hiyo ndoa zao ziko vizuri, tunamshukuru Mungu na wanamtumikia Mungu kweli kweli. Kwa hiyo niendelee kuchukua nafasi hii kukukaribisha na dada Rose
Ndio.
Ndio baba.
uweze kuendelea tena, alafu baadaye tutarudi kwa Kagoda.
Ndio, asante.
Amina. Labda tu mimi kusisitiza kwamba tunapoongelea kwa habari ya Mama Bikira Maria na uinjilishaji, na ni kuzidi kujitafakari. Mimi bado niko na wale ambao wanaona kuja kufanya nini kwenye warsha, lakini kwa kumfuata mama yetu Bikira Maria, yeye ambaye alipashwa habari kuwa atakuwa mama wa Mungu, anapouliza linakuwaje jambo hili na mimi simjui mume, Mwenyezi Mungu kupitia malaika Gabrieli anamwambia kwamba zitakujia juu yako nguvu za Mwenyezi Mungu. Yaani nguvu za Mungu, kivuli chake Mungu kitamjia. Yaani maana yake kwa wakati mmoja Mwenyezi Mungu anaagiza nguvu za ambaye ni Roho Mtakatifu zinaingia kwa Bikira Maria. Hapo hapo neno wa Mungu anatoa mwili mwenyewe, lakini ndio hivyo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndani ya hilo tukio, yani Utatu Mtakatifu uko kwa Bikira, kwa mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo akafanyika hekalu la fumbo la Utatu Mtakatifu. Sasa kama mama amefanyika fumbo la Utatu Mtakatifu, yani pale pale Mungu Baba alikuwa ndani yake, alikuwa ndani ya Bikira Maria, ama tuseme juu ya Bikira Maria, nguvu za Roho Mtakatifu na mwana ambaye ni neno akatoa mwili. Mimi na wewe kwa njia ya ubatizo tumebatizwa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Tumefanyika mahekalu ya utatu la fumbo la Utatu Mtakatifu. Je, tunayatunza mahekalu haya au ndo tunafanya? Sasa ninapoongozwa na Roho Mtakatifu, lazima Roho anapenda niende pale ambako Mungu anatukuzwa. Na kwa namna pekee, pamoja na mambo mengine mengi, kipindi hiki kwetu Dar es Salaam tuna warsha ya Jumamosi. Nakaa nyumbani, kweli Roho anapenda akae nyumbani wakati Mungu anatukuzwa hapa Tabata, Kristo Mfalme. Kwa hiyo ili kufanya lile jambo linalompendeza Mungu kadiri ya mpango na mapenzi ya Mungu, basi naisikiliza nguvu na msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, ninafunga safari, niwe nimelipiwa na parokia ama sijalipiwa, nije Tabata. Je, tunapoenda kwenye misiba ndugu zetu tunalipiwa na parokia zetu? Tunapoenda sijui kwenye vitu gani tunalipiwa na parokia zetu jamani? Tunapoenda vikoba, tunapoenda kwenye misiba, tunapoenda kwenye shughuli za ndugu zetu mikoani tunalipiwa na parokia. Kwa nini imekuja tu kwenye warsha tutasema parokia itatoa usafiri? Ikitoa tunashukuru, haijatoa kuna majukumu mengine tunakuja, kwa sababu tunamfanyia Mwenyezi Mungu na ametuita tumjue, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni.
Twende.
Naam.
Asante sana Rose kwa neno zuri. Tuna ndugu yetu kutoka Kigoma anaitwa Beno, anaomba kuongea na mmoja kati yetu. Kwa hiyo ndugu Beno, Mungu akubariki sana. Basi utanitafuta tu mimi kwa namba yangu nitahitaji mwishoni kwa nafasi ya kufaa, basi tunabadilishana mawazo pia. Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, na shukuru kwa mafundisho yenu mazuri na yenye maadili kwa jamii ya Kikristo. Mungu awabariki sana. Naitwa Florian na wapateni vizuri nikiwa Chalinze.
Asante sana.
Ubarikiwe sana kutoka Chalinze huko.
Baba Paroko, naomba kipindi hiki kiongezwe muda. Kina mafunzo mazuri mno. Asante
Ah, Baba Paroko.
wana Tumaini Media, nafikiri tumeendelea kuomba hili basi, nafikiri kwa wakati wa kufaa mambo atakaa vizuri tu. Maana nasi naona mambo ni mazuri mno kwa kweli. Naona. Na sisi kama Bikira Maria tupasi, yani hatukai na hatupoi na neno la Mungu au na baraka ya Mungu.
Hatupoi
Tunaondoka kwa haraka.
Tunaondoka kwa haraka kukufikishia ujumbe.
haraka.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba paroko wangu ni Father Kweka, Jimbo Katoliki la Mbeya.
Amina.
Wow, hongera kwake.
Parokia Watakatifu Petro na Paulo Tukuyu. Hongereni kwa kipindi kizuri, nilitamani nitazame tangu mwanzo. Marudio lini? Watatuambia watu wa redio, watu wa TV.
Kesho Alhamisi saa 5 asubuhi na Jumamosi saa 12 jioni.
Kama nafasi yako itakuwepo, basi pata wasaa huo wa kuweza kusikiliza vizuri. Barikiwe sana. Anasema dada yetu umeulizwa tena, kwani huyo dada yuko ndani ya ndoa?
Ehe.
Basi nashukuru kama yuko ndani ya ndoa.
Huyu ana lake.
Naitwa Karisti kutoka Singida. Yuko ndani ya ndoa jamani. Maana nafikiri kama huko mdada mdada.
Sawa.
Kwa hiyo lakini yote kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ukimpenda Yesu anakubariki, anakuumba kila siku.
Unabaki vizuri tu.
Kwa hiyo tunakushukuru. Hao wote wana ndoa jamani, na wanampenda Yesu. Wanampenda Yesu. Anasema asanteni sana, tunashukuru kutoka huko Tukuyu. Haya, ndugu yetu anasema naitwa Mkaga Shadrack, nipo Mafia. Oh, mbarikiwe sana watu wa Mafia kwa kutupata vizuri.
Very good.
Mtakatifu Yesu mtoto Yesu. Chini ya paroko wetu mpambanaji Padri Gerald Mwanga, mbarikiwe sana baba paroko huko kwa kuisongesha vizuri.
Sana.
Hongereni sana kwa kipindi kizuri, nafuatilia kwa umakini nikiwa nyumbani, huwa napenda nisikose hicho. Mara nyingi kupitia kipindi hicho najifunza mengi sana. Mungu awabariki.
Ndio.
Anasema Mungu awabariki sana pia. Karibuni Mafia. Mafia nyumbani.
Ni nyumbani huko.
Nafahamu dada kazi ya dada Rose pia na wainjilishaji pia, kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Naona message nyingi.
Ufuatiliaji, yani hiyo inaonyesha kwamba kipindi kinafuatiliwa na kimenoga.
Kinafuatiliwa kabisa.
Live, kiko live live live.
Live.
Tunamshukuru Mungu kwa Tumaini Media. Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Emmanuel Msilu kutoka Jimbo Jipya la Mafinga.
Okay.
Nimewakubali sana.
Na sisi tunakukubali.
Tunakukubali sana mpendwa wetu, Mungu akubariki sana. Tunashukuru. Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Sebastian, nawashukuru sana. Mungu akubariki sana Sebastian kwa kupokea neno la Mungu. Sasa tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Bel Mazengo, natoka Mwanza, Buhongwa. Oh, tulipita parokia Buhongwa na hija ya Wawata.
Okay.
Ubarikiwe sana. Nimebarikiwa sana na neno lenu. Asante sana. Mungu akubariki.
Amina.
Tuna dakika 7 ni kukaribishe Mwalimu Gordon, alafu baadaye tutamkaribisha Dada Rose.
Asante sana. Basi baba, nimefurahi kwanza kuona watu wengi wanafuatilia kipindi cha Tumaini TV na zaidi kipindi hiki wamesema wamekipenda.
Ndio. Tumaini. Ndio, ndio. Ndio.
Nataka nitumie fursa hii kuwakumbusha zile dogma ambazo ni mafundisho manne ya imani kwa Mama Bikira Maria, kwa sababu ni mwezi wa Rozari, napenda watu wazidi kumfahamu Mama Bikira Maria vizuri, kwamba kanisa linasemaje kuhusiana na Mama Bikira Maria.
Ya, sawa sawa. Kabisa kabisa. Ndio.
Dogma ya kwanza inasema Bikira Maria ni mama wa Mungu.
Kabisa.
Kama tunafahamu kwamba Kristu kwenye umwilisho amepitia kwenye tumbo la Mama Bikira Maria.
Bikira Maria, ndio.
Na tukimwangalia huyu Kristu katika Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwa hapo na neno, na neno alikuwa hapo kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu, ambaye ndio huyo baadaye katika kupenda kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, baada ya kuona tumekengeuka sana, akamtuma mwanae wa pekee.
Sawa sawa. Okay.
Basi sasa Mama Bikira Maria ndio aliteuliwa. Kwa hiyo huyu kwa sababu Kristu katika umwilisho wake amepita kwenye tumbo la Mama Bikira Maria, yeye ni mama wa Mungu. Kwa hiyo ni dogma, ni fundisho la imani kwenye kanisa Katoliki. Ya pili ni Bikira Maria ni mkingiwa wa dhambi ya asili. Kwa hiyo ni fundisho la kanisa tunalipokea kwa sababu Mungu asingeweza kukaa kwenye uchafu.
Ndio, ndio.
Mama Bikira Maria alikuwa ni msafi mwili na roho.
Sawa sawa.
Na ndio maana tunasema alikuwa ni hekalu kwa ajili ya Kristo, tabernako kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani kwamba mama alikingiwa dhambi ya asili. Dogma ya tatu, Bikira Maria ni bikira. Huyu mama kabla ya kumzaa Kristu na baada ya kumzaa Kristu aliendelea kubaki bikira.
Sawa sawa.
Kwa sababu kiutaalamu wanasema bikira inaondolewa kwa kutoka nje kuingia ndani. Lakini kiumbe hiki kilitoka ndani kuja nje. Kwa hiyo mama aliendelea kuwa bikira kabla ya kumzaa Kristu na baada ya kumzaa Kristu. Sababu tunaambiwa kwamba alikuwa hajaonana na mwanaume akawa ameshabadilika. Na ndio maana tunaona Yosefu alikuwa anajaribu kutaka kumwacha kwa siri. Kwa hiyo tunaliangalia hili kwamba Yosefu alikuwa hajakutana naye huyu mama, alikuwa anashangaa mwenzangu mbona amebadilika wakati hatujakutana naye. Kwa hiyo mama Bikira Maria alikuwa ni bikira. Na fundisho la nne tunaambiwa kwamba mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni mwili na roho. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya imani, tunaziita ni dogma. Basi kama Mkristu ni mafundisho ambayo unatakiwa uyakubali na basi kumuomba neema ya Mungu kuendelea kuyaelewa zaidi na wewe ukawa shuhuda kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Dogma hizo nne tukizifuatilia basi zitatusaidia kutupeleka mbali kiimani. Basi tumalizie kidogo kabla sijampa dada Rosi. Ndugu yetu anasema asanteni sana, nafuatilia kipindi hiki, naitwa Tumaini kutoka Kibakwe.
Okay.
Hongera sana, tunashukuru, ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema asante sana kwa tafakari ya Rozari, tunashukuru sana. Ndugu yetu mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo, naitwa Josephina Mbena, nashukuru kwa kipindi hiki nakipenda, mbarikiwe. Natoka jimbo la Ifakara, parokia ya Mchombe. Ubarikiwe sana kutoka Ifakara huko. Mimi nashukuru sana baba kwa mafundisho mazuri. Naitwa Chalala kutoka jimbo la Ifakara. Ubarikiwe sana kutoka Baba Libena huko. Sifu Yesu Kristo. Naitwa Gerson kutoka Mwanza. Asanteni sana kwa mafundisho mazuri. Asante, tunashukuru kutoka Mwanza. Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristo. Sana natokea jimbo la Bunda.
Bunda.
Bunda kwa Masondole huko. Barikiwe sana. Nawapongeza kwa mafundisho mazuri. Anaitwa Laurenti kutoka Misungwi, Mwanza. Kwa Wasukuma si mchezo leo. Mungu awabariki sana.
Ndio.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Emmanuel Msilu kutoka jimbo jipya la Mafinga. Makubali sana. Anasema pia kutoka jimbo la Mafinga. Asanteni sana, tunashukuru. Ndugu yetu anasema tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Agustina Kayawaya, natoka Sumbawanga.
Nimesafiri.
Kwa walikuwa parokia, Mungu awabariki kwa kipindi. Kwa hiyo wanashukuru Wakristo wetu. Mungu wangu wa mwisho huyu. Naitwa Paulo Waliamu, paroko wetu ni Martin Dominic kutoka parokia Bikira Maria mama wa kanisa Goba. Oh, ubarikiwe sana huko kutoka Goba. Mungu atunze na kuwabariki. Big up sana kwa kanisa zuri. Katoliki nasema kwa mwezi wa Rozari na tusiwe tunasali. Anasema Esti Umba kutoka jimbo la Moshi. Basi anatukumbusha wajibu wetu pia wa kusali Rozari. Nikukaribisha Dada Rosi kwa neno tunapokwenda kumalizia kipindi, dakika moja.
Aha, dakika moja ni kuendelea kukuhimiza haswa wewe wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, usikubali kutokuwa na umoja. Tumeambiwa kwamba tuwe na umoja na Kristo asema, Baba ninawaambia wawe na umoja kama mimi na wewe tulivyo, na kama sisi, yani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walivyo umoja. Na tujitahidi umoja huu, usimwache mwingine akaenda kwenye jambo lingine wewe ukafanya lingine, bali kwa umoja wetu kama wanajimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam tushiriki warsha kwa waamini wote tarehe 26 na kadhalika, tuweze kufanya mambo mbalimbali, na hata kwa kila jimbo, wengi tunategemeza jimbo, kila mmoja awe na umiliki wa pamoja, alitegemeze jimbo lake. Bwana Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu.
Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa ndani yake. Na anaendelea pale anasema atajidhihirisha kwake. Tumepewa nguvu na nguvu hiyo ni kubwa sana, tunaitumia kwa kidogo sana. Muombe akusaidie uitumie kwa nguvu kwa kiukubwa. Amina baba, asante.
Asante mpendwa wa mtazamaji, tunapofika mwishoni kabisa wa kipindi chetu, na mimi nichukue nafasi hii kualika tena na tena. Kwanza tuliomba maparoko Jimbo Kuu la Dar es Salaam mtusaidie kuhamasisha waumini wetu na nyinyi wenyewe mapadri kuweza kushiriki. Tunasema ni washa, lakini tungeweza kusema ni hija. Tunakuja kukutana na Mungu kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya watu wake na kwa njia ya baraka tutakayoipata katika misa pia. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, njoo kwenye hija. Hija ni kupiga hatua moja kwenda sehemu nyingine pia, kama mama yetu Bikira Maria alivyofanya. Na wewe njoo upate baraka. Utakavyoingia tofauti na utakavyotoka, utakuwa mtu tofauti kabisa. Na tumeomba nguvu ya Mungu, Mungu Kristo amimine damu yake pale. Kila atakaye kanyaga ardhi aweze kupata upako, aweze kupata baraka, aweze kupata neema, aweze kufunguliwa kwa yale ambayo pengine yamejifunga au wamefungwa pia na katika mazingira mbalimbali. Na tujiandikishe halmashauri, kamati tendaji, hata mmoja jamani, kuja kumuunga mkono baba askofu katika swala la uinjilishaji. Huu ni uinjilishaji. Yaani watu wakija tuna sare zao za walei, za WAWATA, za UWAKA, sijui nini. Yote ni uinjilishaji. Kwa hiyo inarahisisha uinjilishaji ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na Dar es Salaam hatupoi. Likitoka hili linaingia, likitoka hili linaingia, yote ni kuhakikisha kwamba tunanoa imani yetu pia. Niendelee kukualika Mkristo mwenzangu, na hasa wewe mwana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, basi usipange kukosa, njoo. Bado tuna siku almost kama mbili hivi, kesho na kesho kutwa. Na tunashukuru kwa wale ambao wameendelea kuitikia, na tunashukuru pia kwa hilo. Sasa usipange kukosa, jiandikishe, lipia chap chap ili mambo yote yaweze kwenda vizuri. Basi tunapofika mwishoni, Mungu azidi kuwabariki. Nilikuwa pamoja nani ni mimi Padre Vitalis James Kasembo, padre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na ni paroko pia wa parokia ya Familia Takatifu Mburahati. Pamoja nami
Gordon Rwenyagila kutoka parokia ya Roho Mtakatifu Segerea.
Asante.
Na mimi nikiwa mjumbe kamati ya uinjilishaji.
Nami naitwa Rose Gerard, paroko wa Mongo la Ndege anaitwa Father Abraham Sofe.
Asante sana. Basi tumalize kwa sala. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu
mwenye baraka. Amina. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tukuze Bwana,
tumshukuru Mungu. Asante Baba.
Asante. Nashukuru.